Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naomba tukae wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, pamoja na waheshimiwa manaibu waziri mliokuweko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Moses Kusiluka, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mustafa Siyani kimwakilisha Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa au waheshimiwa maspika wastaafu Job Ndugai na Pandu Kificho, lakini nikitambua uwepo pia wa Katibu wa Bunge ndugu yetu Nenelwa, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Anamringi Macha, wenza wa viongozi Mama Mpango, Mama Pinda, Mama Kawawa, lakini nikitambua uwepo pia wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Dr. Eliza Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi mbalimbali, Jenerali Jacob Mkunda, Mkuu wa Majeshi, pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo. Tambue pia uwepo wa Brigedia Bayeke na wastaafu wote na viongozi wote wastaafu wa majeshi yetu, makamanda, askari na wapiganaji mliopo nasi, viongozi wengine wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, machifu na viongozi wa kimila, ndugu wanahabari, ndugu wananchi wa Tanzania, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wananchi, awali ya yote, nami niungane na wengine kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kuadhimisha siku hii adhimu na muhimu ya kuwakumbuka mashujaa wa taifa letu. Kama mnavyofahamu, lengo la maadhimisho haya ambayo hufanyika tarehe kama ya leo kila mwaka ni kutoa heshima za kipekee kwa Watanzania ambao kwa uzalendo wao walijitoa muhanga kuipigania na kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni siku ya kujikumbusha historia yetu kama taifa. Na kwa hivyo, kabla sijaendelea, tumetoa hapa heshima za kijeshi, lakini kama mkuu wa nchi naomba sasa tusimame kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee mashujaa wetu. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Waheshimiwa viongozi, maafisa na askari, mabibi na mabwana, nafahamu kwamba siku ya leo ni siku ya tafakuri, sala na dua zaidi, na sio ya kutoa hotuba. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuishukuru na kuipongeza sana Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa pamoja na majeshi yetu kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Nimefurahi sana kwamba kwa mara ya kwanza maadhimisho haya yanafanyika katika uwanja mpya wa Mashujaa hapa katika mji wa serikali Mtumba, ambapo hivi punde nimeuwekea jiwe la msingi. Kukamilika kwa uwanja huu wa Mashujaa kutaendelea kuongeza heshima na hadhi ya makao makuu yetu ya nchi. Hivyo nirejee pongezi zangu kwa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa kusimamia vizuri awamu ya kwanza ya ujenzi wa uwanja huu na mnara, na sasa ujenzi unaoendelea wa mnara wa kudumu. Sababu nimeambiwa mnara uliopo hapa ni mnara wa mwaka huu tu, pengine mwakani tutakuja kwenye mnara wa kudumu ambao ujenzi wake unaendelea. Hivyo basi kabla sijaanza shughuli hii, nilipofika nilioneshwa ramani ya uwanja huu utakavyokuwa. Nimevutiwa sana na ramani ya uwanja wa Mashujaa. Uwanja huu utakuwa na migahawa ya kimataifa, utakuwa na kumbi za mikutano, utakuwa na vivutio vingine vya watu kupumzika na kupata burudani kama michoro ilivyoonyesha. Kubwa zaidi, utakuwa na mnara mrefu kabisa ndani ya Afrika yetu. Labda ujengwe mwingine kabla wetu haujakamilika, lakini kama wetu utakamilika mwanzo, utakuwa na sifa hizo za kuwa mnara mrefu kabisa ndani ya Afrika. Sasa hivyo basi, nitumie fursa hii kuielekeza ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wahusika wengine wote kuendelea kusimamia kwa karibu ujenzi wa mnara na uwanja huu wa Mashujaa pamoja na miundombinu mingine yote ikamilike kwa wakati na kwa viwango kama ilivyokusudiwa. Vile vile Wizara ya Fedha ihakikishe kwamba inatoa fedha kwa kuzingatia mpango kazi wa ujenzi huu na kusiwe na ucheleweshaji wowote. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote wa kuwaenzi mashujaa wetu kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na utulivu wa nchi yetu na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kamwe, kamwe tusikubali mtu yoyote au kikundi cha watu kutugawa kwa kisingizio chochote kile. Tanzania ni moja na kamwe haitagawanyika. Baada ya kusema hayo, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika na Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Tanzania yetu. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.